Wito kwa Rais William Ruto kusitisha utumizi wa wanajeshi katika maandamano yanayoshuhudiwa kote nchini. Wakizungumza katika afisi kuu za kaunti ya Kiambu, wazee hao pia wamempongeza Rais William Ruto kwa kupiga buti swala la mswada tata wa fedha mwaka 2024, ila wamemkashifu rais kwa kukosa kuchukua hatua mwafaka wakati wa maandamano ya mswada wa fedha ambayo yamesababisha baadhi ya vifo kati ya vijana. Vilevile wazee hao wa Agikuyu wamewapongeza vijana kwa kuwa katika mstari wa mbele na kupaza sauti wakiitaka serikali iwajibike kikamilifu.
Niseme kama sisi jamii ya Wakikuyu, kitu inaitwa shamba sio kitu tunataka kuchezea, kwa sababu inaleta vita kwa nyumba zetu zote. Kwa hivyo hiyo ni kitu ilikuwa inatukasirisha kama wazee, ni lazima wafikirie sana. Shamba sio kitu ya kuchezea. Hivyo ningeuliza rais mwenyewe vile alisema hiyo kitu irudishwe, sasa ikaliwe chini, na ikiwezekana hata hawa watoto wahusishwe, sababu hata hao wanajua mambo mingi na wamesoma. Hiyo finance bill walisoma yote, na tulikuwa tunawasikia, hata sisi walikuwa wanatuelezea, wakitueleza ni wapi na wapi iko baya.
Bad. We don't like it. It is not even, does not make any sense at all, at all, at all. For policemen, even the IG himself, I wonder what he has in mind when he tells the policemen to go and shoot children, and these are his children, these are his grandchildren. Then suppose they are all killed. What does he work for? What does he do as an IG? So we would wish to ask the government to desist that habit of using live bullets to children. These children do not even need to be beaten. They need to be talked to.
Kama wazazi, ukiona mtoto amelala kwa simiti ama kwa floor, kwa tarmac, amepigwa bunduki, unaona mashimo 1 2 3, unahesabu, tunasikia uchungu sana. Kwa hivyo tungeomba serikali yetu at least wa get a better way ya communicate na hawa watoto, at least kuwe na amani. Kukiwa na shida na kukiwa na vita, sisi akina mama ndio tunajua tunaumia.